Yes, ni time ya kuhabarishana, kupeana zile update ambazo zinajiri katika masuala ya kimichezo. Kama huja subscribe channel hii, mtu wangu, utakuwa unapitwa na zile taarifa nyingi sana, hususan masuala ya kimichezo. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hizo. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo. Sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa ni nyingi upande wa Simba, upande wa Yanga. Kuna mashine ambazo zitashushwa kunako dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Ili usipitwe na taarifa hizo, cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe chaneli hii, kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, taarifa ambayo ninayo hapa ni kwamba Simba umefungua mazungumzo na ASEC Mimosas kwa ajili ya kuipata saini ya kiungo matata ndani ya klabu hiyo na captain wa klabu ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast. Huyu si mwingine, huyu ni Carlos Zouzoua, moja kati ya viungo bora na ndiye captain wa klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Yes, Carlos Zouzoua yuko ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas na alishawahi pia kukipiga na Anicet Oura, Coulibaly, wote hawa wakiwa kunako klabu ya ASEC Mimosas. Hivyo Zouzoua ama Carlos Zouzoua anataka kumfata pacha wake ama ndugu yake na rafiki yake wa damu kabisa Anicet Oura ambaye yeye anakipiga kunako klabu ya Simba hivi sasa. Carlos Zouzoua moja kati ya viungo bora na ndiye captain wa klabu ya ASEC Mimosas ananukia mitaa ya Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili kuungana na rafiki yake Anicet Oura. Wote hawa walikuwa pacha katika eneo la kiungo la ASEC Mimosas. Carlos Zouzoua huyu anatua ndani ya mitaa ya Msimbazi kuelekea dirisha kubwa la usajili. Moja kati ya majina Zouzoua, tumesikia kuna Pacome Zouzoua, Carlos Zouzoua, moja kati ya ukoo wa soka kule nchini Ivory Coast. Hivyo Carlos Zouzoua naye pia moja kati ya viungo bora kabisa ambao wanakipiga kutoka klabu ya ASEC Mimosas na raia wa Ivory Coast. Hivyo Simba umefungua mazungumzo kwa ajili ya kuipata saini yake dirisha kubwa la usajili. Hivyo mazungumzo yanakwenda vizuri kati ya uongozi wa Simba pamoja na mchezaji mwenyewe Carlos Zouzoua pamoja na uongozi wa ASEC Mimosas kwa ajili ya Simba kufanya uhamisho wa dirisha kubwa la usajili kuipata saini ya Carlos Zouzoua ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kumfata pacha wake Anicet Oura ambaye yeye tayari yupo ndani ya klabu ya Simba. Carlos Zouzoua na Anicet Oura walikipiga wote ASEC Mimosas takriban misimu mitatu. Yes, kumbuka Anicet Oura pia ametoka timu ya vijana ya ASEC Mimosas pamoja na Carlos Zouzoua naye pia ametoka timu ya vijana ya ASEC Mimosas. Walipanda wote timu kubwa ya senior team ya ASEC Mimosas, Anicet Oura pamoja na Carlos Zouzoua, wote hawa wamepita pale ASEC Mimosas na mpaka sasa Carlos Zouzoua bado yupo ASEC Mimosas, ila Anicet Oura hivi sasa yuko mitaa ya Msimbazi. Hivyo Carlos Zouzoua dirisha kubwa la usajili atajiunga na pacha wake rafiki yake mkubwa Anicet Oura ndani ya klabu ya Simba kama walivyokuwa wanacheza pacha kunako klabu ya ASEC Mimosas. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi Tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Leo tukuletea taarifa hii hapa. Carlos Zouzoua, mashine nyingine kutoka ASEC Mimosas, atazamiwa kutua ndani ya klabu ya Simba dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Simba wameshafungua mazungumzo tayari na ASEC Mimosas kwa ajili ya kuipata saini ya kapteni huyo wa klabu ya ASEC Mimosas na timu ya taifa ya ASEC Mimosas, Carlos Zouzoua, ambaye atakuja kuungana na rafiki yake pendwa, namzungumzia Anicet Oura, ambaye walikuwa wote kunako klabu ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast. Wote hao ni raia wa Cote d'Ivoire ama raia wa Ivory Coast, Anicet Oura pamoja na Carlos Zouzoua. Hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba Simba wamefungua mazungumzo na ASEC Mimosas kwa ajili ya kuipata saini ya kiungo matata Carlos Zouzoua katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu utakavyo malizika. Mazungumzo yanakwenda freshi kuhusu kuipata saini ya kapteni huyo wa ASEC Mimosas, Carlos Zouzoua, ambaye atakuja kuungana na rafiki yake Anicet Oura ambaye yeye tayari yupo mitaa ya Msimbazi. Hii ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamka wakula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo zote za kimichezo.